NBC Championship League. Championship League Highlights.
Karibu sana katika uwanja wenye kumbukumbu na nchi hii. Karibu sana katika uwanja wenye kumbukumbu na kifungua mimba wa Bibi Amina, maarufu zaidi kama Amina Kadudu. Karibu katika uwanja ambao umepewa jina la kumbukumbu ya Karume. Siku kama ya leo ndiyo siku ambayo Zanzibar inakumbuka mapinduzi matukufu yale ambayo yalitukia Januari 12 mwaka 1964. Mapinduzi ambayo yalikwenda kuiondoa serikali ya mabwenyenye wa Kiarabu. Sultani Jamshid bin Abdullah aliondoshwa na wanajeshi wazalendo wapatao 600 mpaka 800 hivi, wakiwa wanaongozwa na Sheikh Abeid Amani Karume, muasisi wa mapinduzi na mzalendo wa kweli aliyefanikisha jambo gumu zaidi akilifanya kuwa jepesi. Na hii leo ni kumbukumbu ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na tuko pia katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa tukiwa tunakwenda kushuhudia mchezo wa kibabe kweli kweli wa NBC Championship League, wenyeji Biashara United wakiwa wanawakaribisha TMA Stars kutokea Arusha, timu kongwe kidogo ikiwa na umri tofauti na Biashara. Wenyewe wameanzishwa mwaka 2000 wakati Biashara wakianzishwa mwaka 2013. Nakutana hapa ikiwa ni timu miongoni mwa zile ambazo ziko katika top 6 mpaka hivi sasa katika msimamo wa NBC Championship League. Manahodha wa timu zote mbili wameitwa hapa hii leo. Mabadiliko kwa TMA Stars, nahodha akiwa ni Gabriel Benedict Lusingo, lakini yuko hapo Robert Mapigano David Kisu maarufu hivyo. Mesogea pia mlinda lango Yusuf Abdul. Walinda lango hawa wameitwa ikiwa ni lengo la kukumbushwa matumizi sahihi ya muda, na mwamuzi wakati anawakumbusha matumizi sahihi ya muda hii leo. Jopo la waamuzi linaongozwa na Haji Vemba, mwamuzi wa kati kutokea Mwanza, wakati Jumanne Njige kutokea Mwanza pia yupo David Matwi kutokea Tabora. Huyu ni msaidizi namba 1 na msaidizi namba 2. Fourth official Ahmed Augustino kutoka Musoma, wakati matchcom ni Lugano Mwasampeta kutokea Morogoro. Picha pamoja hapo wakiwa wanapata picha ya kumbukumbu, ikiwa amesogea pia matchcom Lugano Mwasampeta kutokea Morogoro yuko hapo akiwa anapata picha ya pamoja, picha ya kumbukumbu, picha ya kuonyesha kuwa nilikuwepo katika moja kati ya mechi bora kweli kweli, mechi ya kuvuta hisia, mechi ambayo inawasogeza Watanzania wote katika kideo kimoja tu, inawasogeza Watanzania wote katika kisimbuzi kimoja tu cha Star Times. Hawa hapa ni wanajeshi wa mpakani kupata kadi katika mchezo uliopita dhidi ya Stand United, wakati katika sehemu ya kiungo ameendelea kusalia vile vile Abdallah Ali Tei, nyota wa zamani wa Biashara United na nahodha pia, hii leo amepata nafasi ya kuanza hapa, lakini Abdulaziz Malmos Shahame hat-trick yenye haja tu akiipata katika mchezo dhidi ya Stand United. Biashara United hawa hapo wamefanya mabadiliko katika kikosi. Wagana Pasco Wagana ameingia, lakini pia Isaya Kuzoza Marwa naye pia amepata nafasi ya kuingia, ingizo jipya Karim Bakiri Mfaume naye pia ameingia kikosini, tofauti pia na ilivyokuwa katika mchezo uliopita akianza Carlos Protas. Hii leo Carlos Protas amekaa katika mbao, wakati ingizo jipya akiwa ni Karim Bakiri Mfaume, nyota wa zamani wa Mbuni Football Club, amekamilisha deal lake na tayari vibali vyake vinamruhusu kuitumikia Biashara United hii leo. Robert David Mapigano Kisu ataendelea kuionge moja la first touch, piga pasi upande wa pili, anakimbilia Benson na kasi yake, amekwenda kwa kasi, ameukuta mpira Benson, yuko na mali, cheza na Faustin Kulo, amekwenda na kasi yake, lakini aliopeleka mpira nje ni Abdulaziz Malmos Shahame. Huyu ndiye top scorer katika kikosi cha TMA Stars. Aliganda na mabao yake matatu muda mrefu kweli kweli katika mchezo uliopita dhidi ya Stand United. Hat-trick yake ikamweka na kuwa sehemu ya wale ambao wamefunga mabao mengi pia katika kikosi cha TMA Stars, mabao 6 mpaka hivi sasa. Ni mpira kurusha kama kawaida, mtaalam ni Faustin Kulu, anarusha kama mshale yeye, ndio utaratibu wake huo, amekwenda mbali mno. Haya, 1 2 3, mpira juu ya kichwa Faustin Kulu katika nafasi nzuri, cheza bado tena, Boban amekwenda kumtikisa mtu katika nyavu, mpira umezama. Ho! Ni yeye tena kwa mara nyingine, Boban Bogezi Lituza amefunga kwa mara nyingine. Mnyama anayejua kufunga ni kazi yake hiyo. Hii anaonyesha kuwa hapa ni kumbukumbu ya Karume Musoma. Amebaki na maumivu Yusuf Abdul. Hakuna chochote ambacho kimeamuliwa hapa, kinapopigwa ni yesa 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 ye, bado kidogo.
Ni kama bado hawajaridhika, wamepiga yesa yesa. Mashabiki hawa hapo wamefika kutosha tu. Boban Bogere Zirintusa, nyota wa zamani wa Simba, Mtibwa Sugar, lakini pia alikwenda Polokwane City na Dynamos ya Zimbabwe. Anaweka kamba yake ya 13 msimu huu. Tayari ameshamfikia William Edgar. Amekimbia kwa kasi ya namna yake moja kwa moja kwa Amani Josia. Lakini wakati huo pia aliyebaki na maumivu ni Yusuf Abduli. Mpira wa kurusha ule ndio ambao umeleta kizaazaa chote hiki ambacho kimetokea. Alikuwa ni Faustin Kulwa akaurusha mpira ambao ulikwenda ukawa unazengea zengea, kabaki tu Boban Bogere Zirintusa na mlinda lango Yusuf Abdul aliyeruka na kwenda kukwamisha mpira katika nyavu ni Boban. Bao lake la 13 amewatanguliza Biashara United mapema mno. Ameshanyanyuka sasa Maka Mwalwisi, ni kama anaona mambo hayajakaa sawa sawa hivi. Si cha Biashara United, kati ya wale vijana ambao walitumika katika msimu uliopita ni yeye pia ameendelea kubaki, wa Ghana Pasco wa Ghana, lakini pia amebaki Januari Masinde Makoba, yuko pia Isaya Kuzoza Marwa naye pia amebaki. Wakati huo akiondoka kikosini Abdallah Alitei, nahodha wa kikosi hii leo akiwa anaitumikia timu nyingine TMA Stars. Alicheza hapa Biashara United kwa misimu mitatu akiwa hapa. Kabla ya Biashara United alipita Kiluvya United, lakini pia katika zile timu za mtaani alicheza Kinyerezi na baadaye kaelekea zake Biashara. Haya, anacholalamikia mimi niko zangu nje. Haji Vemba anamwambia sawa, uko nje lakini ni kama uko sehemu ya mchezo. Haya, mpira wa kona huo umenyongwa ndani katika nafasi nzuri, lakini ameupeleka mpira nje. Ghana, Pasco wa Ghana leo ameaminiwa kwa mwa vijana wadogo tu, ni kama ameingia na mkakati maalum hii leo. Acha tuone itamlipa kiasi gani Amani Josia, lakini pia acha tuone itawalipa kiasi gani Biashara United ambao mpaka hivi sasa wanaongoza. Dakika 9 tayari zimeshakatika. Nyuma ya boli yuko Yusuf Abdul, ameianza mali ile kwake Hemedi Seifu Mshewa. Mshewa amechagua kuitupa mbele mpira ule. Haya, bado upo tena, lakini umekwenda nje, utakuwa kurusha. Ni TMA Stars, badilika sana kutoka kwa Ngawina Ngawina alivyokuwa akifundisha. Mabadiliko ni makubwa, hasa kwa namna ambavyo wanacheza. Wanacheza zaidi wakiwa wanashambulia. Haya, jaribu kucontrol mpira lakini amekataa kwa uzuri na kupeleka mpira nje. Karimu Bakiri Mfaume, hii leo ni mechi yake ya kwanza tangu aondoke katika kikosi cha Mbuni Football Club. Leo ni mechi yake ya kwanza. Ameingia kikosini na moja kwa moja amepata nafasi ya kuingia kwenye first 11. Wachezaji wachache sana. Ramadhani Salum Kipara muite hivyo, ameamua kuinyonga ndani lakini umetolewa nje. Kwake tena Kipara, natumia vizuri sana mguu wake wa kushoto. Cheza tena, ameipiga kwake Shahame lakini amekwenda kuicheza nje ya uwanja. Mwamuzi anaonyesha ni goal kick. Faida wataipata Biashara United. Timu hizi mbili zinakutana mpaka hivi sasa katika michezo 16 ambayo wamekutana, ambayo wamecheza timu zote mbili, wamevuna alama 33. Wote hawa wana alama sawa, lakini kwa matokeo namna ambavyo yalivyo, maana yake Biashara United atakuwa na alama 3 zaidi, atakuwa na 36 na moja kwa moja atapata nafasi ya kusogea juu zaidi katika msimamo. Wakati huo kwa upande wa Biashara United, wao wanaingia wakiwa kifua mbele zaidi, wakiwa na nyota hatari Boban Zirintusa mwenye mabao yake 13 mpaka hivi sasa. Haya, Shahame amepita na mali ile, Shahame weka cross ndani, lakini David Robin mapigano kisu, chukua vizuri kisu. Rekodi bora zaidi kwa Biashara United ni katika mechi zake 10 ambazo amecheza nyumbani mpaka sasa. Kwa matokeo haya amepata ushindi katika michezo ambayo amecheza, basi amepata ushindi katika michezo 8. Kama matokeo yataendelea kusalia hivi hivi katika michezo 10 ambayo amecheza, basi mechi 8 kati ya 10 amepata matokeo mazuri. Wakati anayefuatia ni Pamba katika mechi 8 amepata. Haya, katika nafasi nzuri tena, cheza, weka mali, ametumbukiza katika nyavu.
Frank Francis Ng'amba bao lake la tano, anawaambia siwasikii, mlikuwa mnasema nini vile? Ni kama hawasikii hivi mashabiki ambao wamekuja hapa. Amejibu mapigo kwa kile ambacho amekifanya Bobani Bogere Zirintusa. Makosa ya Vedastus Masinde Makoba pamoja na Fred Juma Sululu yamempa faida Frank Francis Ng'amba, nyota mshambulizi, nyota ambaye hivi sasa na mabao matano, ameweka chuma yake kwa uzuri. Sasa amesimama Edna Lema, anamwambia tulia, dakika bado zipo. Ulikuwa ni mpira mzuri sana, ukaingia katika eneo la hatari. Makosa ya walinzi Fred Juma Sululu pamoja na Vedastus Masinde Makoba yakampa nafasi ya kumuona mlinda lango Frank Francis Ng'amba. Ameupeleka mpira ambapo Robert David Mapigano Kisu ameshindwa kwenda. Zimekuwa nyavu tu ambazo zimeupokea mpira, ni moya moya mpaka hivi sasa. Uzani umebalance. Rekodi bora zaidi kwa Biashara United ni katika mechi zake 10 ambazo amecheza nyumbani mpaka sasa. Kwa matokeo haya amepata ushindi katika michezo ambayo amecheza, basi amepata ushindi katika michezo 8. Kama matokeo yataendelea kusalia hivi hivi katika michezo 10 ambayo amecheza, basi mechi 8 kati ya 10 amepata matokeo mazuri. Wakati anayefuatia ni Pamba katika mechi 8 amepata. Haya, katika nafasi nzuri tena, cheza, weka Mario, ametumbukiza katika nyavu. Frank Francis Ng'amba bao lake la tano, anawaambia siwasikii, mlikuwa mnasema nini vile? Ni kama hawasikii hivi mashabiki ambao wamekuja hapa. Amejibu mapigo kwa kile ambacho amekifanya Bobani Bogere Zirintusa. Makosa ya Vedastus Masinde Makoba pamoja na Fred Juma Sululu yamempa faida Frank Francis Ng'amba, nyota mshambulizi, nyota ambaye hivi sasa na mabao matano, ameweka chuma yake kwa uzuri. Sasa amesimama Edna Lema, anamwambia tulia, dakika bado zipo. Ulikuwa ni mpira mzuri sana, ukaingia katika eneo la hatari. Makosa ya walinzi Fred Juma Sululu pamoja na Vedastus Masinde Makoba yakampa nafasi ya kumuona mlinda lango Frank Francis Ng'amba. Ameupeleka mpira ambapo Robert David Mapigano Kisu ameshindwa kwenda. Zimekuwa nyavu tu ambazo zimeupokea mpira, ni moya moya mpaka hivi sasa. Uzani umebalance. Faustin Kulwa, Januari Masinde Makoba cheza na Wagana. Faustin Kulwa tena amedondosha ndani, lakini wa kwanza aliyefika na kuondosha mpira ni Gabriel Benedict Lusingo. Bado tena upo control vizuri, bado anao mali sasa, anaondoka kwa uzuri kweli kweli. Habachaz weka cross, lakini mpira umekwenda nje. Ni kona wakipata Biashara United. Nilikwambia hii ni miongoni mwa mechi dume kweli kweli. Hii ni miongoni mwa mechi kubwa ikiwa inazikutanisha timu ambazo ziko ndani ya top 3, timu ambazo zimefanya vizuri so far katika michezo 17 ambayo wamecheza wote wawili. Huu ni mchezo wao wa 17. Niyo timu ambazo zimefanya vizuri sana. Ukiwaweka hapo Kenny Gold, lakini Biashara utawaweka pia TMA Stars, utawaweka pia Pamba. Faustin Kulwa meinyonga katika nafasi nzuri, cheza mpira, amekwenda kwa bado tena katika nafasi bado na zembea, ni goli kwa mara nyingine tena, ni goli ameweka tena kwa mara nyingine. Kazi nzuri ile, ameweka mpira katika nyavu akiukwamisha Fred Juma Sululu. Mashabiki wamefurahi kweli kweli, licha ya kwamba walikwenda kuokoa mpira, lakini kwa tafsiri ya mwamuzi wamekwenda kuokoa mpira ambao tayari ulishazama katika nyavu. Baki hawaamini. Frank Francis Ng'amba analalamika, yuko chini, malalamiko ni kama amefanyiwa madhambi hivi, lakini tafsiri ya mwamuzi imeendelea kusimama kuwa ni bao la pili. Ulikuwa ni mpira wa kona, ulikuwa ni mpira wa kona ambao ulikwenda kwa uzuri kabisa, ukabaki unazengea zengea pale, kaenda kutumbukiza kwa uzuri kabisa Fred Juma Sululu. Wanalalamika kwa mwamuzi msaidizi namba 1 Jumanne, lakini Haji Vemba amemwambia Jumanne nenda tu, tayari muzi yameshafikiwa, ni bao la pili.
Nzuri, bado yuko na mpira. Amemwacha Njeru. Haya, Tei ameicheza kushoto sasa. Gabriel Benedict amewekwa katika njia lakini amekataa kwa uzuri. Haya, bado tena upo nyota ambaye ameingia Jafari Maneno, yuko na mpira. Jafari Maneno weka pasi katika njia sasa, ni Gabriel babatiza mpira utakoa kurusha. Faida wanayo TMA Stars, wameingia na nguvu kweli kweli. Shambulizi limekwenda na alikwenda kuhakikisha Gabriel Benedict Lusingo nahodha akienda kuhakikisha katika ile shambulizi ambalo amelianzisha litaishia wapi. Haya, weka cross ndani katika nafasi nzuri, chezo ameweka kambani. Ni bao lake la pili Frank Francis Ngamba. Kazi nzuri sana, alimwacha mtu vizuri kabisa Jafari Maneno alipoitumbukiza Frank Francis Ngamba amefanikiwa kuweka, amebaki anashangaa tu, haelewi David Robert Mapigano Kisu. Alipowekwa mpira palikuwa pagumu sana kwake kufika. Haya ni mabao mawili kwa Frank Francis Ngamba, moja kwa moja anafikisha idadi ya mabao 6 sawa sawa na Abdulaziz Malimusi Shahame. Amekwenda sawa sawa na top scorer wa TMA Stars. Sasa na yeye anakwenda kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wana mabao mengi wa TMA Stars msimu huu. Ulikuwa ni mpira wa kurusha, akaucontrol vizuri sana Jafari Maneno na guu lake la kushoto akamzunguka kwa uzuri Faustin Kulwa. Alipokubali tu Faustin Kulwa, ndipo yalipokuwa maumivu ya kwake Yusuf, maumivu ya kwake Robert David Mapigano Kisu. Limekuwa bao la pili kwao TMA Stars, na sasa wameweka uzani sawa sawa 2-2. Oshwa tena mpira na Paul David Charles, upo juu juu, mekwenda na kuondosha sasa Karim Bakiri Mfaume. Boban tena alikucheza, amefanyiwa madhambi. Abdallah Ali Tei alikwenda kumsukuma Boban Bogere Zirintusa. Hii sasa ni kama Boban ameitaka yeye, ndipo pale ni kama ameitaka yeye Boban. Amesogea pia Karim Bakiri Mfaume. Eneo analocheza yeye Karim Bakiri Mfaume ni eneo ambalo alikuwa akicheza pia Novatus Dismas Miroshi akiwa anaitumikia Biashara United. Amecheza beki wa kushoto, amecheza beki wa kati, amecheza pia kiungo. Versatile sana mchezaji Novatus. Hivi sasa pia akiwa anatumika katika kikosi cha timu ya taifa kama beki wa kushoto pia. Boban amepaisha. Malulu Thomas amegeuka kuwa mtumwa. Boban Bogere Zirintusa mabao 14 mpaka hivi sasa, amemwacha Dumaman William Edgar. Hii leo mabao yote manne yamefungwa na wachezaji wawili tu, akifunga mawili Boban kwa upande wa Biashara United, mawili mengine akifunga Frank Francis Ngamba. Isaya Kuzoza Marwa kurusha, watarusha TMA Stars. Biashara sasa wamekuwa watumwa. TMA wakiwa wanaenda kufuata mipira wanafuata taratibu, hawana haraka. 40 dakika zimekatika. Haji Vemba ameendelea kuwa mtulivu katika mchezo ambao una tension kubwa kweli kweli, mchezo muhimu, lakini ameendelea kuwa mtulivu mno. Faustin Kulwa kwenye mpira wa kurusha ameurusha kwa kasi yake. Malulu Thomas amesukumwa. Haya ni kona wakiipata Biashara United. Sasa Biashara wanacheza na wachezaji wanne wenye sifa ya kushambulia: Wagana Pasco Wagana, Malulu Thomas, Boban Bogere Zirintusa pamoja na Haba Charles Lukindo. Kati TMA wao wana washambuliaji watatu. Haya, Faustin Kulwa sasa, Boban amembabatiza. Ni penalty! Ni penalty. Haji Vemba ameuona mpira ambao ulikwenda kutua katika mikono ya mtu. Ametulia, ni miongoni mwa marefa ambao ni watulivu kweli kweli. Akifanya maamuzi yake anatulia tu. Ametulia na ameashiria kwamba ni penalty.
Hii inakuwa ni penalty ya pili mtawali wakiwa wanapata Biashara United, lakini penalty ya tatu kutoka katika mchezo dhidi ya Pan Africa, lakini pia katika mchezo dhidi ya Mbuni na mchezo huu wa TMA Stars, Biashara United wanapata penalty nyingine. Ni Haba Charles Lukindo, utulivu wa kutosha, hatua za kimahesabu. Haba Charles, the man himself, katika uwanja wa nyumbani ameendelea kuwa nguzo kweli kweli. Bao lake la sita la msimu huu, Haba Charles Lukindo, nyota wa zamani wa Mgambo JKT, Mbeya City, akipita pia Mbao pamoja na Ndanda. Msimu uliopita alikuwa katika kikosi cha Pamba Jiji. Ametoa furaha kwa mashabiki ambao wamefika hapa. Mama mtu amefurahi kweli kweli, raha unaiona katika taswira ya uso wake, lakini hawa ni mashabiki wengine ambao pia wamepata raha mno. Huyu anaashiria kuwa mechi imeisha na makofi juu. Mwa! Anatoa ishara ya kuonyesha kuwa amefurahi. Wakati huo wachezaji wa TMA ni kama hawaamini kilichotokea. Amefurahi kweli kweli. Mheshimiwa yuko na raha za aina yake. Juma Chikoka amefurahi kweli kweli, amenyanyuka pia CEO wa biashara wakati huo Yusuf Abdul anawaambia tulieni, mbona mechi bado? Anawaambia tulieni, tucheze tu. Lakini wakati huo wamerejea. Ni Haba Charles Lukindo amerejesha matumaini ya Biashara United, amerejesha matumaini ya wanajeshi kutokea mpakani. Biashara United 3, TMA Stars 2. Mabao matano yamepatikana hapa, wakati Maka Mwalwisi akisema mechi hii inaweza isitoe mabao 7 kama ilivyokuwa katika mchezo uliopita dhidi ya Stand United, lakini tayari tumeshashuhudia mvua ya mabao hapa, matano mpaka sasa yamepatikana. Biashara 3, TMA Stars 2. Kwake Gabriel Lusingo, baki chini kwenda, ni kadi ya njano hiyo imeonyeshwa. Boban alicheza vibaya, lakini Godfrey Masubugu amekwenda kuzungumza naye. Dakika 2 zimeongezwa baada ya 90 za kuhesabu kufika tamati. Dakika 2 tu ndizo ambazo zimeongezwa. Tafsiri yake mchezo utachezwa kwa dakika nyingine zisizopungua 2. Muzi anawaambia tulieni, tulieni, uanzeni mpira taratibu. Abdallah Alitei, Piroko juju, Veda ondosha mpira ule. Isaya Kuzoza Marwa ameushindwa wa Ghana, Gabriel ameufanikiwa yeye. Haba Charles Lukindo anaweza kuwa ndiye shujaa wa mchezo kwa kile ambacho amekifanya, kwenda kutandika reli na kufanikiwa. Chukua Njeru, anaweka mbele sasa mpira ule, anafuta mtu katika njia. Haya wa Ghana, lakini amekwenda kucheza Abdallah Alitei, amecheza mpira nje ya uwanja. Mabadiliko mengine, anakwenda nje sasa Boban Bogere Zilintusa, Sheshe anaingia. Mwamuzi Haji Vemba amekwenda kumwambia Boban anatakiwa kutokea kwenye eneo la karibu zaidi. Boban anataka kusogea aje kumpa walau mkono Salim Sheshe. Ametoka mshambuliaji, ameingia kiungo. Tafsiri yake Mwalimu Amani Josia sasa amepunguza washambuliaji wanne, ameongeza viungo zaidi. Bila shaka mbele atabaki Malulu Thomas tu. Faustin Kulwa rusha mpira umedondoka kwake Malulu Thomas. Haba Charles Lukindo kila amekwenda kucheza Yusuf Abdul. Haba Charles, bao lake la 7 hili. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume. Bado wameendelea kuwa miongoni mwa timu ngumu sana kucheza nao wanapokuwa nyumbani, Biashara United. Hili ni nyomi la wana Musoma, hili ni nyomi la wana Mara.
Hili ni nyomi la wana biashara Mara wakiwa wametoka maeneo tofauti tofauti kuja kuitazama timu yao pendwa. Wamekuja hapa na wameipata burudani ya kile ambacho walikuwa wanatamani kukiona mara zote. Huu unakuwa ni mchezo wa 10 wakiwa wanacheza katika ardhi ya nyumbani, na unakuwa ni ushindi wao wa 8 katika ardhi ya nyumbani. Michezo miwili tu ndio ambao hawakupata matokeo mazuri katika ardhi ya nyumbani. Amani Josia anaondoka akiwa na furaha kweli kweli. Wakati huo pia Haji Vemba pamoja na jopo la waamuzi taratibu wanaelekea katika vyumba vya kubadilishia nguo. Boban amefunga mabao mawili leo, mabao 14 ameyafikisha. Wakati huo huo pia mabao mawili ya kwake Frank ametokea uwanjani. Kocha Maka, umepoteza mechi hii na inakuwa mechi yako ya kwanza ukipoteza ukiwa unakiongoza kikosi. Kwanza natamani kujua tathmini ya kile ambacho kimetokea kwa dakika 90 coach.
Mchezo umemalizika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Imekuwa mechi ya namna gani na umepoteza, na nini ambacho kimekufanya umepoteza coach?
Mpira.
Hii mechi yako ya pili msimu huu unapoteza mwalimu. Unazungumzaje hasa, unawaambiaje mashabiki wa TMA Stars?
Timu yao iko imara, wana nguvu, bado tupo, mechi zipo nyingi, naamini tutakuwa sawa.
Hii imeisha mwalimu, pengine mipango ikoje kuelekea mechi inayofuata?
Tunarudi nyumbani, tuna michezo mitatu nyumbani, tutakwenda kufanya kazi, naamini tutakuwa bora zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Haya, huyu ni kocha Maka akiwa ametupa tathmini ya kile ambacho kimetokea kwa dakika zote 90. Hapa pia niko na kocha mwenyeji kwa maana ya Amani Josia, na pia natamani kupata tathmini ya kile ambacho kimetokea kwa dakika 90. Coach, imekuwa ni mechi ambayo umefanya mabadiliko kadhaa, lakini kuingia kwa Malulu Thomas ni kama kulibadili jambo na ndio imekuja bao la tatu. Natamani pia tathmini yako ya kile ambacho kimetokea na ugumu ulikuwa wapi kuwafunga TMA hapa kwa dakika zote 90.
Nadhani kama ulivyoanzia kusema mabadiliko, ni kweli kwamba ilikuwa ni mchezo wa mbinu. Nilitangulia kusema kwamba Mwalimu Maka ni mwalimu mzuri na timu zilivyokutana ni timu ambazo zilikuwa zinalingana uwezo kwa maana ya point. Kwa hiyo tulitegemea ushindani wa namna hii. Ninaamini kwamba siwezi kusema kwamba hii ilikuwa ni performance nzuri kwa timu yangu. Nachoweza kusema ni kwamba at least tumeshinda kwa sababu hatukuwa na performance nzuri. Maybe kulingana na ule upinzani tuliopata kutoka kwa TMA, umefanya mechi ikawa ngumu na ni kitu ambacho tulikitegemea. Lakini jambo kubwa ni kwamba tumemaliza dakika 90 tukaondoka na point 3 ambao ndio sasa mwelekeo wa hii raundi ya pili unapaswa ushinde. Kuna muda unaweza ukacheza si katika performance yako lakini ukapata matokeo, ni kitu ambacho ni kizuri zaidi.
Coach, nilizungumza na kocha Maka mapema kabisa nikamuuliza kuhusiana na mabao mengi ambayo yalipatikana kwenye mchezo dhidi ya Stand United. Alisema mechi hii inaweza isiwe ni mechi ambayo itazalisha mabao mengi, lakini baadaye tumeshuhudia mabao matano hapa. Kwako wewe umeiona mechi ilikuwa na urahisi wa hivyo kupatikana kwa mabao haya matano ambayo yamepatikana?
Ya, kwa sababu mwanzo nilitegemea kwamba watakuja kudefend kwa sababu wako away. Lakini wakaja wakawa open baada ya kuruhusu lile goli la mwanzo. Sasa ni kwamba na wenyewe hawakuwa tena watu wa kukaa vile, kachange kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni kushambulia ni kushambulie. Sisi kwa sababu tuko nyumbani hatukihitaji tena kudefend. Kipindi tuko goli 2-1 tumetoka mapumziko tumeruhusu lile goli. Sasa lika disorganize. Wenyewe wakacheza katika kutafuta draw, ndio maana uko unaona wanapoteza muda wanafanya nini? Sisi tukaongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji pale. Sasa kuongeza eneo la ushambuliaji maana yake tucheze mipira katika eneo lile pale. Lakini bahati nzuri wakafanya makosa wao na mwisho wa siku tumepata goli kipindi cha dakika za mwishoni mwishoni.
Mechi tatu mfululizo, pena tatu mfululizo mwalimu. Nini hiki?
Ni kwa sababu tuna possess na tunatengeneza hatari kwenye eneo la mpinzani.
Asante sana mwalimu.
Tunalazimisha wanafanya makosa kwenye eneo lile.
Asante sana mwalimu.
Asante.
Huyu ni Amani Josia, tumetamatisha naye kupata kile ambacho kimetokea kwa dakika zote 90 na ameeleza kwa uzuri kabisa, lakini hapa tunakuja kuzungumza pia na nyota ambaye amekwenda kuiokoa jahazi kwa maana ya Haba Charles Lukindo. Bao lako jingine hili unafunga, lakini nyumbani hapa ndio pamekuwa sehemu ya kujidai zaidi. Ndio sehemu ambayo umefunga mabao mengi zaidi. Siri ni nini hapa?
Hapa ni nyumbani, lazima tuonyeshe ukubwa wetu tuliokuwa nao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mchezo umeisha salama, mapambano yanaendelea.
Mechi ilikuwa na ugumu kwa kiasi gani hasa kwa upendo wenu nyinyi wachezaji ambao ndio mmecheza dakika zote 90?
Mechi hii ni kubwa kama unavyojua, si kila mtu anatafuta nafasi ya juu. Kwa hiyo ndio maana mechi imekuwa tough sana. Ila tunamshukuru Mungu tumepata pointi 3.
Ilikuwa pressure kiasi gani kuipata penalty ya maamuzi na ukauvaa ujasiri kwenda kuipiga?
Huo ndio ukubwa unaotakiwa kwenye timu, ndio watu kama sisi tunaamua mpira kama hiyo.
Kabisa?
Yes.
Haya, asante sana.
Asante.
Huyu ni Herbert Charles Lukindo ambaye amekwenda kuamua matokeo katika mchezo wa kileo, lakini hapa pia kwenda kuzungumza na Frank Ngamba. Imekuwa mechi namna gani na nini hasa ambacho kimebadilika kwenu kutoka katika michezo ambayo amekuja kocha Maka? Mmefunga mabao mengi sana. Hii leo mmepata pia mabao mawili licha ya kwamba mmepoteza. Nini ambacho amekibadilisha sana mwalimu?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama.
Kila mwalimu ana falsafa zake. Mwalimu Maka amekuja na falsafa zake, tunazidi kuzifanyia kazi ndio inatupa matokeo zaidi.
Ni kama amekuja pia kuamsha upepo kutokea kwako. Mabao mawili leo umeyapata, eh?
Yote kwa yote nasema namshukuru Mwenyezi Mungu, maana ni kupambana, jitihada za mazoezi ndio inasababisha kufanya yote haya.
Lakini nini kilikuwa kigumu sana leo uwanjani na kimewakwamisha nyinyi kupata matokeo?
Hamna kilichokuwa kigumu, kigumu ilikuwa ni uamuzi. Tumelazimishwa kufungwa ndio maana tumefungwa.
Asante sana.
Shukrani.
Haya, huyu ni Frank Francis Ng'amba. Lakini hii leo katika mchezo ambao wamewakutanisha wakubwa kwenye NBC Championship League, pia alikuwepo hapa DC kutoka Rorya. Tumeshukuru na tumefurahi pia kuwa na wewe, lakini umefurahi kiasi gani kuwaona vijana wa nyumbani wakiondoka na alama zote tatu?
Jambo la msingi tunapokuwepo hapa Musoma na mkoa wa Mara kiujumla, inapocheza timu ya Mara, kwanza wananchi wote wa Mara wanatakiwa wawepo, na mimi niko hapa pia kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara. Kwa hiyo ushindi wa Biashara United ni ushindi na furaha ya wanamara wote kiujumla, na kama tunavyoona mwenendo wa Biashara United ni mzuri. Leo mechi ilikuwa ngumu, lakini mwisho wa siku uzalendo na watu wamepigana kwa niaba ya mkoa mzima wa Mara.
Mheshimiwa DC, mara zote ambapo anakuja pia mkuu wa mkoa huwa anatoa chochote kitu mara baada ya mchezo kutamatika. Leo pia utakuwa ni utaratibu ule ule ama itakuwa?
Utaratibu ule ule, kwa sababu mimi nimekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo maana yake motisha ni sehemu kubwa sana kwa wachezaji. Kila wanapofanya vizuri, unapo wa motivate, maana yake na wao wataendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo baada ya hapa, maana yake kwa niaba ya mkuu wa mkoa tunaenda kufanya kitu kwa wachezaji pale.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki, wapenzi na wadau wa Biashara United.
Hii Biashara ni timu ya Mara. Wana Mara wote wanatakiwa wawe nyuma yao. Wana Mara wote wanatakiwa kuiunga mkono Biashara United, kwa sababu Biashara United ikipanda, ikienda ligi kuu, tafsiri yake si tu biashara, maanake fursa nyingi katika mkoa wa Mara zitafunguka. Ikija hapa timu za ligi kuu kuja kucheza, ikija Simba, ikija Yanga na timu nyingine kubwa, maanake unakuwa ni zaidi ya mpira. Biashara zinafunguka, fursa mbalimbali za kiuchumi na mapato zinafunguka. Lakini yote kwa yote biashara inaendelea kuiwakilisha mkoa wa Mara, maanake unaendelea kuibrandi na kufanya mkoa wa Mara usogee mbele zaidi. Na kama wote ni mashuhuda sasa hivi kimpira na michezo kiujumla, nchi iko mbali. Ukiangalia kama timu yetu ya taifa iko AFCON na timu nyingine pia ziko huko mbele. Kwa hiyo na Biashara United lazima tutaisimamia, tutaipigania, tutasimama nayo mpaka ligi kuu.
Asante sana Mheshimiwa DC.
Nashukuru sana.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.